Kopa makumi elfu ya watu waliojipanga juu yangu.
Shetani atafuti mtu mwingine nje ya Kristo, atafuti. Shetani huvuruga mipango ya watu hasa wa Kristo, maana adui mkubwa wa Mkristo ni shetani na adui mkubwa wa shetani ni Mkristo. Kwa hiyo yeye shetani anamtafuta yule ambaye anasema mimi ni Mkristo, ninamwamini Yesu ya kwamba Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, huyo ndo anamtafuta. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Maana tangu mwanzo kule mbinguni shetani mpinzani wake ni Mungu wetu ambaye ndio Yesu Kristo. Ukisoma kwenye Ufunuo anasema kulikuwa na vita mbinguni. Vile vita mbinguni ni shetani na malaika zake na Mikaeli na malaika zake. Mikaeli alisimama kwa ajili ya kumpigania Yesu. Pokea huyu Yesu Kristo. Pita hapa mbele. Pita hapa mbele. Unasema niko tayari kumpokea huyu Yesu. Nami nataka nikafanyike kuwa hodari. Nataka nami nikaone mabadiliko. Nataka nikaone na mimi ushindi. Nataka 2019 nisitembee kwa mateso. Piga makofi kanisa wakati watu wanakuja. Hebu pigie Bwana makofi. Kimbia hapa mbele, kimbia hapa mbele, kimbia hapa mbele. Njia ya kwanza ni kumwamini Yesu Kristo. Njia ya kwanza ni kumkabidhi maisha yako Yesu Kristo. Uwe hodari, lazima mtetee huyu Yesu. Lazima uwe naye ndani yako. Ili kumtetea huyu Yesu, lazima awe ndani yako. Lazima awe ndani yako. Wewe umemfanya kuwa Bwana, ndipo atakapokwenda kujidhihirisha. Usimtetee Yesu nje yake. Usijaribu kupambana na shetani nje ya Yesu. Haleluya. Usijaribu kupambana na shetani nje ya Yesu. Lazima Yesu awe ndani yako, alafu uweze kupambana. Vita vyetu ni kwenye ulimwengu wa roho. Vita vyetu ni kwenye ulimwengu wa roho. Bado kuna watu wana sita sita kule nyuma. Nataka nikuambie ni wakati wa kumpokea Yesu Kristo. Kimbia kama unakimbilia pesa, kimbia kama unakimbilia muujiza gani. Huu ndio muujiza mkubwa ambao Yesu aliuleta kwetu. Huu ndio muujiza wa kwanza ambao Yesu aliuleta. Maana unapompokea Yesu Kristo, umelifuta jina lako, umeliondoa jina lako kwenye kitabu cha Ibilisi, umeliondoa jina lako kwenye kitabu cha shetani. Kimbia, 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 kimbia mahali ulipo, kimbia uje muamini Yesu Kristo. Huu ni wakati wako, huu ni wakati wa kumkiri Yesu Kristo, ni wakati wa kumkabidhi Yesu Kristo maisha yako. Kimbia, kimbia, kimbia. Yes, kanisa ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza makofi. Na kanisa wengine tusimame. Waskofu wote wanaingia, simama, simama pale ulipo, piga makofi tukiwashangilia hawa, tukimshangilia na mtumishi wake. Piga makofi ya juu, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Pigia Bwana makofi ya shangwe. Makofi hayatoshi bado. Kuna muujiza double double hapa. Kuna muujiza double double. Na askofu wetu tunaona ana upako wa tofauti, anapanda madhabahuni. Tunaona amebeba baraka za watu wa Mungu. Hebu mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Ambaye ndio mchungaji wetu kiongozi amekwisha kuingia. Anawapenda, amefurahi, na mtakwenda kuisikia sauti yake muda si mrefu, na atawaombea. Haleluya. Hebu jipigieni makofi. Kanisa tuungane kuwapigia makofi watu hawa jamani. Haleluya, haleluya. Jazeni. Askofu anasema tujaze kabisa, jaza, jaza, jaza. Andika namba yako kwa usahihi, andika jina lako kwa usahihi, andika mahali unatoka kwa usahihi, na utakwenda kupokea simu kutoka kwa mchungaji. Utakapoandika hiyo namba, utapata simu kutoka kwa mchungaji. Kama hauna namba ya simu, andika namba ya karibu. Amen. Wazee wa kanisa tusaidie, wachungaji tusaidiane. Na kama bado kuna mtu kule unajifikiria fikiria hujaokoka, njoo. Shetani hana nafasi tena. Kwa kadi hizi shetani hana nafasi tena. Naona nguvu za Mungu zinaanza kutembea. Yes. Kata la mashaka ya mama. Yes. Msaidie huyo, anaanza kudondosha kadi. Uwepo wa Mungu unashuka. Sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu. Asubuhi ya leo nimejikabidhi kwako wewe Yesu. Bwana Yesu.
Tubu dhambi zangu, ninatubu makosa yangu yote niliyoyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Ee Bwana Yesu, ninaomba msamaha, ninaomba rehema. Kuanzia leo ninamkataa shetani na kazi zake zote. Ee Bwana Yesu, kuanzia sasa, ninakuja kwako, ninakuja kwako na kadi hii niliyoijaza ni ishara ya kulileta jina langu mbele zako. Ee Bwana Yesu, ukaliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, ukalifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Ee Bwana Yesu, asubuhi ya leo mimi ni wako, mimi ni wako. Nimeamua kwa moyo wangu wote kujiunga na kanisa hili la Mlima wa Moto. Ee Bwana Yesu, kuanzia leo Mama Rwakatare Bishop ndio mchungaji wangu atakayenilea katika jina la Yesu. Ee Bwana Yesu, nisaidie kuyafanya mapenzi yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Basi ukiwa umenyoosha hivyo, wainjilisti sasa chukua.